Mganga hana tofauti na wakala. Huyu huyu unayemfahamu wa M-Pesa, Halo Pesa na hii mitandao mingine, mganga yoyote hana tofauti na watu hawa. Yeye ni wakala wa nani? Huyu mganga. Mganga yoyote unayemfahamu, kama ulikuwa naye ukasafiri ukamkuta ni mganga, huyu mtu tambua kuwa ni wakala, lakini ni wakala wa sheitani. Sheitani hana uwezo wa kujitokeza kuja kuwahudumia watu kwa masharti yake maalumu, la, lazima atumie watu kama nyinyi, kwamba na yeye anatumia watu, ana watu wake. Ndio hawa waganga unaowaona. Unapoenda kwa mganga akuhudumie, unaenda, lakini yule mganga hakuhudumii mpaka aite wazee. Hao wazee ni kina nani? Awaite wakulu. Ndio hivyo hivyo unavyoenda kusajiliwa ile laini, unaambiwa subiria SMS. SMS inatoka wapi? Kwa wakuu wenye mtandao wao, kwamba wao ndio wanakuingiza kwenye system. Huyu yeye ni wakala tu, anatengeneza mambo, anapeleka taarifa zako. Ndivyo alivyo mganga. Yeye kuna vitu tayari ashaambiwa afanye, kwamba yule shetani atakuja. Kwa hiyo wewe unaeleza shida yako, nakwambia haya, eleza shida yako hapo. Unaeleza mpaka unafika mwisho. Alafu ukimaliza sasa kueleza, anasema subiri niite wakuu waje wakusaidie. Akishapanda huyo sheitani ndio anakuja kuhudumia sasa. Anasema hey, unajua kuna moja mbili tatu, aliyekuroga ni fulani na fulani na fulani, kuna kitu kadha kadha wa kadha kiko kwenye chumba chako, mara kuna hiki kuna vile. Na sio hivyo tu, huyu sheitani ndio anakupangia dawa. Wewe unahudumia na sheitani, wewe unaenda kwa mganga unahudumiwa na sheitani, sio yule mganga, yule hayupo. Au nyewe mnasemaje kwamba mnapokuwa nyinyi mnawasomea watu ruqya mathalan, yule anapiga makelele ni yeye, ni mtu wenu? Hapana, tayari kashakuwa ni sheitani, sio yeye tena. Ndivyo wanavyofanya wale waganga. Kwa hivyo sheitani anakuandikia dozi, nenda mapanda njia kafanye moja mbili tatu, kalete kuku mweusi, kuna moja mbili tatu. Wewe unatoka pale ushachukua dokta wako aliyekutibu sheitani, na unaenda kutekeleza maamrisho ya sheitani.